Rigathi Gachagua sasa anahoji vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati vimefaulu nchini na kuwa waraibu zaidi ya 8,000 wamebadili mienendo na kurejelea maisha ya kawaida. Gachagua ambaye ameshiriki karamu ya Krismasi hii leo na mamia ya wakazi wa Mathira amesisitiza serikali haitolegeza kamba katika juhudi za kutokomeza kabisa uraibu huo nchini. Aidha, ametoa onyo kwa magenge ya uhalifu kama vile Mungiki akiyataka kufuata sheria.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya dawa za kulevya na pombe haramu katika eneo la Mount Kenya na katika taifa letu la Kenya. Na rais wetu William Ruto aliniagiza nianze kazi ya kupigana na pombe haramu ambaye hasa ilielekezwa katika eneo hili, na sisi tulikuwa karibu tupoteze vijana wetu. Na mimi nimeita hii party ya leo kusherehekea ushindi wetu kwa vita dhidi ya pombe haramu na madawa za kulevya. Na mimi nashukuru sana. We have a crowd here of almost 8,000 people, young people, and they are all sober. Mjipigie makofi. This is a great victory for our country and our government. Last year, kama ningeita hii mkutano, 3/4 of this crowd would be drunk. True or false? Lakini tumeng'ang'ana na vijana, nataka nishukuru nyinyi ya kwamba mmekubali ya kwamba hatuwezi jijenga tukiwa tutapotelea kwa pombe haramu na dawa za kulevya. Kazi sasa tuko nayo vile mko sober ni kupanga kazi zenu na kesho yenu. Hiyo ndio kibarua tuko nayo. Mnajua mwaka wa 2003, 4 and 5 tulikuwa na ile kikundi haramu ilikuwa inahangaisha akina mama. Wanashika akina mama wetu, wanafanyia tabia ambazo siwezi taja hapa mbele ya watu. Wanaumiza wasichana wetu, wanaumiza watoto, wanahangaisha wafanyabiashara, wanaenda kufanya extortion kwa matatu. Hivi karibuni walikuwa wamejaribu kuamuka. Yule kiongozi wao alikuwa anapakwa mafuta, anapelekwa kwa TV, anawekwa 3-piece suit, anapakwa powder, ati ndio tuweze kukubali yeye kama kiongozi. Na mimi niseme, ningetaka kuuliza vijana wetu hapa, msikuje kuingizwa kwa hizo vikundi haramu ambaye ni ya kukeuka sheria, ni ya kuja kufanya madhara kwa wamama wetu na wafanyabiashara wetu.
Mbali na hayo, mtazamaji, Mahakama Kuu nchini imemtambua